Upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Sifahamu moyo wako, kwa hiyo siwezi kuzungumzia, nitajizungumzia mimi mwenyewe. Sababu kila mtu anakuja kwenye ibada akiwa na sababu zake. Ninachojua niko hapa, Mungu ameamua kunitumia kuwa baraka ya maisha yako. Kwa hiyo nitakacho ibada ambayo nitaiongeza leo, sitegemei watu wote mtakuwa na moyo kama wa kwangu. Maana kila mmoja na mama yake na baba yake na kabila lake, ana mtazamo wake. Lakini mimi nimesimama katika zamu yangu. Leo Jumapili siku ya tarehe ngapi? Sitaiona tena mpaka nakufa. Sitaiona tena Jumapili ya leo 2019 imenitangulia kwenye hukumu. Kwa hiyo na ujasiri kusema najenga msingi huo, umekuja kupokea kama ukiamini. Kama ukiamini. Mimi sitaki kuzungumzia wahubiri wengine, asomaye na afahamu. Sitaki kuzungumzia. Lakini naamini makanisa yote ya Dar es Salaam kote huko wanakula dona na pumba, lakini hapa nimeweka buffet. Hizo mbwembwe hizo mimi naziweza sana. Hizo mbwembwe ningeamua naziweza kweli kweli. Hizo kudanganya watu naziweza kweli kweli. Lakini kwa nini mtu ananiamini? Sijaumbwa hivyo. Kwa hiyo pata nafasi tukaonana hapa, jua kuna nyongezo utapokea. Injili yangu imenyoka kama rula, haina ubia na Nigeria wala na wapi. Kwa mfano, watu wanasema kule Serena Hotel, watu wananioja, sema wewe mchungaji unasema eti watu waje mahojiano mdahalo. Kwa Mungu kuna mdahalo? Sasa unajua watu wengine vitu gani wanakurupuka tu. Kwani Yesu hakuita mdahalo? Wakati Yesu anauliza wanafunzi wake watu wananisemaje huko? Sio kwa mdahalo ule. Wakati Yesu kijana wa miaka 12 aliingia hekaluni kila siku akihojiana na Mafarisayo, imeandikwa Injili ya Luka. Sio kwa mdahalo ule.
Matendo ya Mitume toka 13 kuendelea, Paulo akiwa Athene, Laodikia, Siadra, kila Sabato alifanya mahojiano na Wayahudi, si mdahalo kuhusu maandiko. Ndugu zangu Waislamu wana mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, si mdahalo huo. Makanisa wa Protestanti wana mashindano ya kwaya, si mdahalo huo. Yaani kunya akinya kuku amekunya, akinya bata kaalisha. Wapumbavu wakubwa. Nasubutu kusema hivyo. Mtu mzima akisema fikiri mara mbili. Baadaye akanihoji, sawa wewe mzee upako unasema unafunga mvua wakati mvua ni ya Mungu. Mimi sikufunga mvua. Nilisema mvua itawaliwe na kauli ya Mungu. Ndio wapeni mvua ya masika na vuli, sio ya kuwaua. Imeandikwa katika Torati, nitawabariki kwa mvua ya vuli na masika. Hakusema itakuwa inawaua, itaondoka na miundombinu yenu. Mungu hakusema hivyo. Mvua ya baraka. Hasa shetani mjanja huwa anaingia maisha ya watu, anayaingilia kama funza. Nyie mnafikiri ni mvua, kumbe kuna mkono pale wa jitu moja libaya. Watu wanakufa, afu nasema mimi sikufunga mvua. Nilifunga mvua ya kijinga hii ambayo leo imeniheshimu. Tunataka mvua ambayo inatuletea kijani kibichi. Ndio Mungu aliyoisema. Inaondoa vumbi. Ndio Mungu aliyoisema. Mvua kubwa kama hii katika nchi maskini kama ya kwetu, ndio kwanza tunaanza maisha. Inapiga, afu nataka mimi uwezo ambao nao nisiutumie. Afu unasema mzee wa upako, mvua si ya Mungu. Unafunga kama nani? Nafunga kama supercharge transformer. Mvua ambayo siifungi ni ya mifukoni, hiyo siifungi. Hiyo ndio inyeshe mpaka liamba. Ile ya mifukoni ile, hiyo ndio siifungi mpaka liamba. Hiyo inyeshe kujaa na kusindiliwa na hata kumwagika. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kama sawa, sema sawa sawa. Hey. Ile ya mifukoni siifungi. Ile ya paundi na landi za Afrika Kusini, ile ambayo dola zinanyesha, hiyo siifungi. Mnasema ujinga. Biblia sio jambo holela. Biblia ni taaluma. Paulo alisema, ndasema mimi ni Mwebrania. Si Paulo alisema kitabu cha Efeso na Wafilipi, Mwebrania kwa habari ya sheria mimi ni Farisayo. Alikuwa anajisifia hapa au anajieleza? Yesu alisema roho ya Bwana yu juu yangu. Alikuwa anajisifia hapa, anajieleza. Nimetumwa kufungua waliofungwa. Paulo alisema kwa mambo ya injili mimi ni number 1, tena mkuu wa ujenzi. Kwa kuwa aliongea mzungu ni halali yake, nikiongea mimi najiinua. Sasa mimi kamwe siwezi kuishi ujinga wa mtu, maana iko siku mbele ya Mungu ndajibu. Nitaishi kile ambacho Mungu alipanda katika moyo wangu, sio kukiishi, na nitakifia hicho, na siogopi mtu yoyote wala siogopi tukio lolote. Nimetumwa kuwa mwaminifu hata kufa. Na usi utani, leo nimepigiwa simu Zimetoka zile Bukoba, si Kahama, si wapi asubuhi, si Dar es Salaam, si Tandika. Bwana asifiwe mzee upako. Na mimi napokea kwa makusudi. Amina. Unasemaje? Ah, niko sasa wewe unasali wapi? Ah, mimi nasali si Manasa, mimi si kwa sababu Jumapili nenda kanisani. Acha na simu. Mimi sipo hapa kutafuta waumini, niko hapa kumtumikia Mungu. Na kokote kwenye mzoga tai kukusanyika. Sasa hiyo nitaisema hivyo na narudia tena, mimi ni mwanazuoni. Kuita mdahalo sio kiburi. Hata Yesu aliandaa midahalo. Mitume aliandaa midahalo. Musa aliandaa mdahalo. Mnioji Samueli nabii aliandaa mdahalo. Akasema mseme na kwenda Rama kupumzika. Nini nimewadhulumu? Mseme. Wakasema hakuna mtu wa Mungu. Kapumzika kwa amani Rama, nchi ya baba zako. Lakini mwisho wa yote, nyie mlioko hapa na waheshimu sana. Nadhani nianzie hapa, afu huko tutaelewana tu. Mambo matatu nitazungumza. Nitaanza la kwanza, la pili, mwisho la tatu, na baada ya hapo jiandae kupokea muujiza wako. Ninaamini kuna watu wengi wanaonewa, lakini wewe hautakuwa miongoni mwao. Wiki iliyopita niliongea kuhusu miujiza, kwamba utajiri wa miujiza nina sababu zangu. Miujiza ilishuka jangwani kwa sababu maalum. Miujiza huwa haitokei tu, ni surprise. Lakini nguvu yetu, Mungu anasema mkinitii na mkikubali, nitabariki mikono yenu. Haya maneno kama ni makali itabidi uyavumilie, maana sio ya kwangu, ni ya Biblia. Kisha Yesu akaambia makutano na wanafunzi wake akasema, mvua zinyeshe, ndilumba, ndilumba sana. Ndilumba msamehe wengine, pengine kwenu neno baya, lakini kwa kule kwetu ndilumba nashukuru sana. Ngulufe maana yake ni Mungu. Ndilumba sana, ndilumba, ndilumba sana, ndilumba, ndilumba sana, ndilumba, ndilumba sana, ndilumba, ndilumba Maisha, maisha, oh, maisha, maisha, oh, maisha. Yesu ni Baba, Baba wa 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 maisha. Maisha ye, oh maisha, maisha oh, maisha, maisha, oh maisha, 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 oh maisha. Kwa nini maisha? Sababu gani maisha? Wakati mwingine unabadilika, unakuwa mwiba wewe maisha.
Kitabu cha Mathayo 23 alisema wazi mwalimu, 23 mlango mstari wa kwanza, anasema viongozi wenu wa kiroho lazima muwaheshimu, kwa sababu wamekaa mahali pa Musa. Yote watakaowaambia myashike na kuyatenda. Hawa viongozi wenu wa kidini hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa, hata kwa ncha ya vidole tu hawagusi. Watahubiri utoaji mafungu ya 10, lakini wenyewe hawajatoa tangu wameanza kuwa viongozi wa kiroho. Watahubiri utoaji, lakini wao hawajawahi kutoa hizo sadaka. Mfano tu mmoja rahisi tu. Wanapenda sana heshima, kuketi mbele kwenye kalamu, na wanapenda sana salamu za kuitwa baba wa kiroho, mwalimu, rabi. Lakini kumbukeni nyinyi mwalimu wenu ni mmoja tu na kiongozi wenu ni mmoja. Na mtu yote ambaye kwenu mnaona ni mkubwa, tafsiri yake ni mtumishi wenu. Yesu anasema duniani ilikuja kutumikiwa, kutumika, sio kutumikiwa. Na nyinyi nimewachagua muwe watumishi wa watu wengine. Na ndio maana zile huduma tano sio cheo, ni utumishi. Nikihusika na kushughulika na mawazo ya watu. Maana Bwana alisema kwa makuhani, kwa viongozi wa kiroho nitaweka maarifa na watu watayapata huko. Na kila mtu ambaye atajikweza wakati wote, maandiko yanasema kiburi ni dalili ya kwamba kaburi aidha la kibiashara au la cheo liko jirani na wewe namna hii. Akiwa nyenyekevu, Mungu anawapaga neema. Ole wenu waandishi, ole wenu waandishi. Sasa wakati ule walikuwa waandishi wale, kileo hata leo kuna waandishi wa habari. Ole wenu, maana mnaandika wenzenu ya kwenu myaandiki. Sio maneno yangu, ni Mathayo 23. Wakati mmoja gazeti moja lilikuwa linaniandama sana, kila wiki wanaandika habari zangu tu, tena za uongo. Matokeo yake watoto wangu wanapata shida shuleni. Baba yenu Freemason. Sijai kushiriki mimi kumloga mtu au kutumia nguvu za giza kumdanganya mtu. Si kwenu, kule kwetu Iringa ukanda ule, ukiwa unasoma madhabahuni ukiwa na uchawi. Mtu mmoja alikuwa anatumia uchawi kanisani, mchungaji mmoja na muhifadhi. Akaamka asubuhi, tumboni kwake kuna machicha ya kimpumu yamejaa hivi, tumbo limejaa. Lakini wanaangalia ana machicha ya kimpumu, yani ule ulezi. Alikaa baada ya masaa 24 alikufa. Si kudanganya mtu. Kama wewe mbabe, sinipime. Siniangalie tu, tumie macho mengine ya asili. Utamkuta Mgalilaya ametamaraki. Ole wenu waandishi, viongozi wa dini, ole wenu. Nyie ni wanafiki. Sio maneno yangu, yalikuwa ni ya mwalimu. Mwalimu alikuwa hampi mtu kesho. Kama mnasema mzee Mapoko ni mtu wa mipasho, hapa sifiki.
Mwalimu alikuwa ampi mtu kesho. Mimi hapa nadadavua tu na nanyumburua. Lakini maneno ya Biblia ambayo Wakristo wote tunaiamini bila kujali dhehebu. Nyie viongozi wa dini ni wanafiki. Mnasali sala ndefu mbele ya viongozi wa serikali ili mwaone mnawaombea. Kumbe hamuombi toka moyoni. Nani asiyejua? Mimi najua. Huwa waombagi wale. Wanataka tu waombe pale basi viongozi wa serikali waone. Lakini hawaombi toka ndani ya mtimo wa moyo. Tunaandaa maombi ya kuombea taifa. Ni waongo tu wale, wanajijua wenyewe. Sio wote, lakini baadhi yao. Baadhi yao. Na bendera naombea taifa, waongo tu. Wanataka viongozi wa nchi waone basi wawape ujiko huko. Anasema sio mimi, anasema mwalimu hapa. Mnaomba sala ndefu, kwa hiyo mnapata hukumu hiyo kubwa. Ole wenu waandishi wa Torati na Mafarisayo nafi. Mnakwenda huku na kule kuwafanya watu waongofu, kisha kuwa waongofu mnawafanya kuwa watu wa jehanamu mara mbili. Kiongozi uwe wewe katika familia, katika mtaa. Usiwaambie watu fuateni maneno yangu, msifuate matendo yangu. Wakati wote unapoishi maisha ambayo yaamini, unakosa ujasiri. Hata mkeo kumkemea uwezi, maana suruali uliyovaa yeye ndiye alikununulia. Unaanzaje kumkemea? Kama kodi ya nyumba analipa yeye, kama sofa ile sofa pale alinunua yeye, unapataje ujasiri wa kumkemea? Oh, mimi mambo siyapendi bwana. Toa maamuzi. Na sasa hivi kwanza mlikuwa mnaitwa kina Malio, leo wameongeza jina Mabaharia. Mabaharia ndio mmekuwa kibao. Wakati wote mimi siongee utani, nimesema miaka mingi hapa, sikubali happy and overtake kwa chochote kile. Nakubali tena kwa moyo wangu wote. Kuna wakati wa mpito. Anasema Billy Graham, unaweza kumzuia ndege asiweke kiota kwenye kichwa chako, lakini huwezi kumzuia asipite juu yako. Kuna wakati wa mpito, mwaka mmoja, mbili, mitatu, lakini sio ndio maisha yote. Na unaridhika tu. Unakunja nne kwenye makochi ya mke wako, alio ndo mke wako. Wewe una akili kweli? Tena unaita na rafiki zako, Jumamosi mtembelee. Umevaa bukta pale Jumamosi, makochi ya mke wako, kapeti ya mke wako. Wewe una viroboto kichwani. Inabidi uende Mirembe ukapimwe kama akili ziko timamu. Ndio. Fursa za kupata utajiri ziko nyingi tu. Shida nyinyi mnataka utajiri wa papo kwa papo. Hata katika Biblia hakuna utajiri wa papo kwa papo. Utajiri mchakato, ni jambo endelevu. Kwa sababu wewe mzee wa upako unaongea si una sadaka. Mimi nimeanza kuhubiri injili kwa miguu. Sipati hata 100, hata senti 10 sipati. Hata sadaka wewe umetoa ngapi? Kweli jitu kubwa kama mimi nilikuwa nategemea sadaka, ningehubiri injili miaka 15 kwa mamilioni ya fedha, ningeweza? Namtegemea aliyo hai, aliyeniita.
Mathayo 23:24 mwalimu anasema viongozi hawa ni vipofu, wanachuja mbu na kumeza ngamia. Wanasema wahubiri wakubwa wako Afrika Magharibi, yani Nigeria kule, si Ghana, lakini Tanzania, wahubiri wa Tanzania wote ni machokora tu. Kama ambavyo wenzetu wa uchumi wanasema Watanzania mjisifie mali za kwenu, si wanasema hivyo? Mjisifie vitu vya nyumbani, kama nguo vaeni za nyumbani. Na mimi kama kiongozi kwa nasema mjisifie wahubiri wa kwenu wa Tanzania. Ni upumbavu, ni kipofu, unachuja mbu na meza ngamia. Unasema tu upako uko Nigeria, afu wahubiri wa Nigeria wale ni matajiri. Nigeria ilipigania uhuru wa Mozambiki. Obasanjo alihusika na uhuru wa Mozambiki. Babangida alihusika na uhuru wa Namibia. Tumefika hapa kwa sababu tulitumia nguvu nyingi kusaidia mataifa mengine, tukachelewa. Hiyo ni moja. Pili, Nigeria katika Waafrika 10, 6 ni wa Nigeria. Kanisa ile leo nikalihamishia pale Lagos au Abuja, sio chini ya watu 70,000 kwa nguvu inaitumia hapa. Tofautisha kwamba unakwenda kuanza kanisa Zanzibar, Zanzibar nzima ina watu milioni 1, au unakwenda kuanza kanisa Isimani kule kwetu Iringa, wakiwa kijiji kizima wako 3,000. Wale wa Nigeria wako wengi. Mpaka mwaka 2025 wanakisiwa watakuwa taifa kubwa zaidi ya Marekani kwa maana proportion ya watu. Sema Nigeria, Nigeria. Nigeria nini? Ni upumbavu tu. Mambo yako hapa bam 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 bam. Na watu wengi walikuwa nadhani mimi nimechukua upako Nigeria. Mimi nimechukua upako milima ya Iringa, Wilolesi kuelekea Mkwawa. Hata siku moja sijawahi kuadmire wahubiri wa Nigeria, hata siku moja. Wakati wote nimeusudu wahubiri wa nyumbani kwetu, wazao wa nyumbani kwetu, Moses Kulola na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na watu wote tupinge ambao wamekopi mahubiri kutoka Nigeria. Mimi nimekaa miaka mingi, mimi nimehubiri injili sasa hivi natimiza miaka 38. Nyesi mmekurupuka tu. Mmeanza kujua maombezi juzi hapa. Nimeanza kuhubiri injili sina ndevu. Mpaka juzi nimeshangaa. Nikashangaa hizi ndevu ni za kwangu au za mtu mwingine? Mbona zimeharibika? Maana zina mvi sasa. Nikasema hizi ndevu za kwangu mimi au za mtu mwingine? Nazeekea madhabahuni. Yeye mmekurupuka hapa sio Nigeria wapi? Sisi tulikuwa tunazungumza habari za kina Taylor Osborne au Robert. Mimi ni intake ya wale kina nani wale Saidi marehemu nani yuko Nigeria kule. Ah, jina nipotea, acha naye. Anihusu. Vipofu, mnameza mbu, mnachuja ngamia, mnaacha watu wenu hapa Nigeria, Kenya bila aibu. Sihamia huko basi. Enyi Farisayo, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani na nje kutakuwa safi lazima.
Ukiwa salama ndani, hata nje utakuwa salama. Wewe utadhani watoto wananichukia, unanichukia peke yako tu. Lakini nina kibali kama malaika. Katika watu 100 ambao kutana nao wanaosema mzee wa upako ishi milele ni 99. 99. Wale wachache ambao wananitukana na mashaka wanatumwa na wahubiri wenzangu ili kunizoofisha. Lakini mambo yangu yako bam bam. Simuona kama huyu sio muumini wangu. Kwa mfano tu, sikiliza.
Nasikia wimbo, haleluya, wimbo wa Musa, haleluya. Nasikia wimbo, haleluya, wimbo wa Musa, haleluya. Nasikia wimbo, haleluya, wimbo wa Musa, haleluya. Nasikia
Wala sijamlipa, amerekodi mwenyewe tu.
haleluya, watoto wa Israeli,
Amekaa studio yake akapiga mwenyewe tu kwa hiari yake.
haleluya,
Kwa hiyo nabarikiwa nyimbo zako sana. Mwenyewe.
haleluya, watoto wa Ibrahim, haleluya. Kwanza naanza kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Wacha kuzunguka huku na kule bila sababu ya msingi, kutafuta uponyaji. Kama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo upate kuelewa. Kama taarifa hazijakufikia zikufikie leo upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe. Antony Lusekelo, mzee wa upako, kazi yako njema.
Nafuu unanitia moyo bwana, endelea.
Lusekelo, mzee wa upako, kazi yako njema. Mafundisho yako yanaelimisha watu wa dini zote. Mafundisho yako yanaelimisha watu wa dini zote. Huduma ya GRC, songa mbele. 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 Hakika wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli, usiyekuwa na mbwembwe mbwembwe wala laghai laghai. Unayosema unayasimamia, unayoyatenda yanaonekana. Unayoyatenda unayasimamia, unayoyasema
Asante, asante sana. Wala sijamlipa hela. Yeye mwenyewe ameingia studio. Kaona tu bwana huyu mzee ni angalau. Kwa kumalizia, kama mnakumbuka, Jumapili iliyopita tulizungumza habari ya Selemani, lakini ilikuwa ni mlango wa 10, 12, atafika mbali sana. Leo maneno hayo ndamalizia kuanzia 15, 17, Mungu akipenda mpaka 21. Selemani tuliongea habari zake hapa. Ni miongoni mwa watu ambao Mungu alitikisa dunia kwa maisha yao kwa kulizia kuwapa hekima kama viongozi, kama wafalme. Baba yake Daudi, mtangulizi wake Daudi, alikataliwa asijenge nyumba mahali pa ibada, kwa maana maisha yake mengi yalijaa vita. Akaambia utanijengea nyumba, lakini mtoto wako Sulemani ndio atajenga nyumba. Sulemani akawa na kibali guba ziba ya Wajemi, mpaka wafalme wengine na malkia wa nchi zingine walikuwa wanampelekea baadhi ya sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Nataka kidogo nikokotue hekima ya Sulemani. Anasema afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Uzuri wa mwanamke sio sura, ni tabia. Hakuna zawadi utakaowapa wanaokuzunguka kama amani na utulivu wa mioyo yao. Hata mkeo ukimnunulia gari, nyumba nzuri, lakini kama ustai utu wake ni bure tu, haitasaidia. Kadhalika hivyo hivyo uzuri wa mwanamke ni tabia yake. Siamini kwamba eti mwanamke akiwa mweupe ndio mzuri, siamini. Kuna wanawake weupe wabaya mpaka unashangaa. Tena wengine ni wazungu kabisa wa Jerumani. Kwa mfano sijai kuona wanawake wabaya kama wa Denmark au wanawake wa makaburu kule. Umewahi kuona? Wana sura mbaya, hata kimina soda hivi unakunywa kunatemeka. Lakini unakutana na mke mmoja mweusi tu wa kawaida, lakini Mungu amemtengeneza vizuri kabisa. Alafu kimsingi ni matusi. Duniani hakuna mtu mweusi. Wala duniani hakuna mtu mweupe. Hivi nyinyi mnajua rangi nyeusi? Hivi hapa sisi tumekaa weusi tunafanya zile. Eh? Kuna mtu hapa mweusi rangi yake kama speaker zile au kama mkaa. Tumelisishwa uongo tukauamini. Kwani mzungu ni mweupe? Rangi nyeupe ni hii. Hii shati yako. Hebu simama uone. Hii ndio rangi nyeupe. Na wewe simama wewe mwalimu. Hii ndio rangi ya wazungu hii. Kwani uongo? Sasa huyu mzungu mweupe. Kuna mzungu yuko hivi?
Ni vitu tumelishishwa tu, tumelishwa utakataka tukaamini. Mzungu ana rangi ya chocolate, sio mweupe. Kaa mheshimiwa. Watu weupe. Kuna mtu mweupe duniani hapa? Si utatisha. Utoke mtu mweupe kama viti vile vya plastiki, utakimbia wote. Kuna rangi tu ya cream moja basi. Hamna kitu, upumbavu tu. Kwani kule Ulaya ile rangi wanaita ni ile rangi ya nini ile nyeusi, loyo nini? Hata wewe hujui, wewe nani, wewe Kikote. Kwani malkia wa Uingereza anatembea gari nyeupe? Si nyeusi? Eh? Rais wa Marekani anatembea gari nyeupe, si nyeusi? Kama weusi ni balaa, basi magari yao watoe wake nyeusi. Nyeupe. Tuone kama yatapendeza. Ndio ukweli, unabisha nini? Mimi nakuondia uoga kwamba ukiona mzungu usione kama ndio unatetemeka. Mwingine hasa wewe mzungu anakaa angali anautetemesha. Ametoka angali. Nchi maskini anafuata Mbeya tajiri. Kwani uongo? Vinchi kama angali, vinchi lofa kabisa, nafuu Mbeya, nafuu Mwanza. Kimekuja hapa kutafuta maisha tu. Wewe umekiona tu rangi, kipitao mkutano huko Sinza. Unatetemeka tu. Kita kama you know, you know, you know, you know, you know, you know. Mwambie sema Kiswahili kama hutaki toka. Kimetoka angali. Au kimetoka kule, kuna kanchi kamoja kule kamefilisika kabisa. Kaka kule Amerika kule juu. Wale kila siku ambao wanaandamana huko karibu na Moscow. Na si Mexico si ni vinchi vyao kule kijigajinga. Eh? Sio Yugoslavia. Kama kingine kanaitwa kule. Hata Yugoslavia vinchi maskini nafuu Dar es Salaam. Kamekuja hapa wewe unatemeka tu. Oh. Siku moja ndugu yangu mmoja akanikimbia juzi tu hapa. Akasema, nina wazungu, wameniita wazungu kabisa. Wanaishi wapi? Wanaishi Mwenge. Nikasema haya bwana. Mzungu anatoka Czechoslovakia. Hata leo Ureno imemfilisika. Italy imemfilisika. Nimekutana na mzungu anatoka Italy, Roma, Italy. Wamfilisika wale marofa kabisa. Si naishi nchi tajiri zaidi ya Italy, zaidi ya Ufaransa. Ni upumbavu tu ndio utawala. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa mema na mazuri uliokusudia kwetu. Asante kwa neno, asante kwa uponyaji ulio mbele yetu. Kwako nimeomba na kuamini. Amen.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi.
Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Amba yawe, amba ya ile, amba yawe, amba yawe, amba yawe, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor. Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yawe, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, Messi, Messi, Messi sana, Messi moyo, moyo.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.